Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ile amena ni yangu kwa leo.
That amen is for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Tunayo furaha kubwa sana
We are so happy today
ya kuwa mbele za Mungu.
being in front of God.
Haleluya.
Amen.
Asante kwa wewe ambao umefika kwa leo
Thank you for you that you have arrived today
ili uzungumze pamoja na Mungu.
so you can speak to God, with God.
Na kabla ya mambo yote
Before everything,
nilitaka kumshukuru kwanza Mungu.
he just wanted to thank God.
Amen.
Amen.
Shukrani yangu ni kwa sababu kuna wamama wawili nilikuwa nikiombea
My thanksgiving is because there are two mothers that I have been praying for in Africa.
pale ku Afrika. Mmoja alikuwa ameolewa
One was married
na alikuwa amebeba mimba 5 na wala hakupata mtoto mmoja.
and she got pregnant 5 times, but yet didn't have a child.
Lakini tuliwasiliana pamoja naye
When we spoke with her
tukaanza kuomba Mungu.
and we started to pray,
Shukrani zangu ni kwa sababu Mungu amemupa mtoto mzima.
my thanksgiving is because now she has a child, a healthy child.
Amen.
Amen.
Na mwingine pia dokta alimwambia anaweza kuzaa ku operation.
And another one, the doctor told her she might give birth by operation.
Na jana alipoenda kwa hospital
And yesterday when she went to the hospital,
akaniita, akaniambia sasa naomba maombi kwa sababu leo ndio siku yangu.
she called me. She said, pray for me because today is my day.
Nilikuwa hapa na niko namuombea jana kwenye maombi,
I was here at the prayer yesterday praying for her
na wakati daktari alikuwa anatayarisha vyombo vya kazi,
as they were preparing the operating room.
Mungu akasema sijawahi kushindwa.
God said, I have never failed.
Akajifungua kwa amani bila operation.
She gave birth well without a C-section. Amen.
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 Hiyo ndio shukrani narudisha kwa Mungu kwa siku ya leo,
That is what I thank God for this day.
kwa ile kazi amefanya kwa wale wa mama.
For the work he has done for those two women.
Haleluya.
Amen.
Tunafurahi sana kuwa mbele za Mungu.
We are very grateful to be in front of God.
Huyu Mungu tunayesema ni mzima.
This God we speak of is alive.
Amen.
Amen.
Si Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai.
He's not the God of the dead, but he's the God of the living.
Wewe na mimi ni Mungu wetu.
You and I. He's our God.
Ndio maana mwalimu wa kwanza
That's why the first teacher,
alitabiri akasema hivi, aseme ombeni nanyi mtapewa,
she prophesied and she said that the pray and you will be given.
tafuteni na mtapata.
The seek and you shall find.
Amen.
Amen.
Hiyo si kuwa mahubiri, ilikuwa kwa natabiri.
That was not a preaching. That was prophecy.
Mkristo unapaswa kujua ya kwamba hakuna kitu kinakuja kwa bure.
A Christian, you need to know that there's nothing that comes in vain.
Lazima uombe.
You need to pray.
Unapoomba kile ulichokihitaji unakipokea.
When you pray, what you wanted, you receive it.
Amen.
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 Ndio maana alisema, aseme usichoke, uendelea tu wewe kupiga mlango.
That's why I said that do not get tired. The persist on knocking.
Wewe endelea kupiga mlango, usikate tamaa.
Just persist on knocking. Do not give up.
Kama hawajafungua, uendelea kupiga mlango.
If the door hasn't been opened yet, persist on knocking.
Sasa utaendelea, Mungu atafungua upende usipopenda.
When you continue, God will open, like it or not.
Ingekuwa watu wa Mungu wangesema amen sana.
There were people of God, they would have said a strong amen.
Nyie mnakatala unabii.
You refuse prophecy.
Ilikuwa unabii ile ilikuwa inatokea.
That was prophecy coming.
Isipokuwa kiongozi alisema sasa nabii kwake na heshima kwao.
But the leader said a prophet has no value in their home.
Njoo vile kiongozi alituambia.
That's what the leader told us.
Ase nabii hana heshima kwao.
That a prophet has no value in their home.
Juu walikuwa wanasema si ni katoto ka fulani kale mara.
Because they were saying, that's the child, that's the Sarah we know.
Mtoto kwa Mungu kwa anamtumia, sie tuko tunaona nika.
God is using the child and we see it's just that child.
Ona kale katoto kwanza kako kanalilia huo.
Look at that child. Why she's crying even? Okay.
Amen.
Amen.
Usicheze na neno la Mungu, halishuki kwa bure.
Don't joke with the word of God for it doesn't come in vain.
Inawezekana kuna mahitaji
It is possible there are requests or needs that you have been crying for for days.
ya siku mingi uko nalilia. Unaomba, unalia.
You pray and you cry.
Unafikiria muda na unataka kuanza kukata tamaa.
You get to a time you're about to give up.
Njoo Mungu alikwambia leo usichoke.
That's why God tells you today that do not get tired.
Uendelea tu kupiga mlango, kukosa mlango utafunguka na machozi yako wanaivuta na unaanza kucheka pamoja na Mungu aliye hai.
Just persist on the knocking. There is a time the door will open and your tears will be wiped away and you will start to cry with the living God.
Amen.
You start to laugh. Amen.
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 Mwimbaji mmoja akaimba hivi,
One singer said,
akakaa nyumbani kwake.
he sat at home at his home.
Alipokaa nyumbani akawaza sana.
When they sat at their home, they were thinking.
Mwisho akaanza imba na kulia.
In the end, they started singing and crying.
Akaanza imba hivi,
They sung this.
Bwana kama, si ndio?
Yeah.
Kama ni sauti yangu inaharibika, mnaikorije nyinyi ndio mnaimbaka.
If it's his voice, you correct it.
Bwana kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
Father, if I knew my end.
Bwana kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
Oh, Father, if I knew my end. Oh, my heart would rest at peace.
Nitakuwa
Oh, where will I be?
wapi?
Oh, where will I be?
Nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi?
Oh, where will I be, Lord?
Kama siende ningekuwa wapi?
Where will I be if I don't go to heaven?
Nitakuwa
Oh, where will I be?
nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi mimi?
Where will I be?
Nitakuwa kama mimi Bwana, kama siende mbinguni.
Oh, where will I be if I don't go to heaven?
Amen.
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 Ningekusihi utafakari kama huyu mwimbaji,
I would plead with you to meditate like this singer,
kwa sababu mwisho wetu iko na karibia.
because our end is drawing near.
Na sasa ungewaza
And now you would think,
saa itafika
when it comes,
utakuwa wapi?
where will you be?
Amen.
Amen.
Unajua tuko watu wengi
You know, where many people,
tunangoja parapanda ilie,
we wait for the trumpets to blow,
na hatujajua parapanda njoo nini
and we don't know what those trumpets are
na inaliaka namna gani, lakini kila mtu anachunga parapanda.
and how do they sound, but everybody's waiting for it.
Tukimuuliza parapanda italiaka je,
If you ask them, how will the trumpets blow?
hajui.
They don't know.
Unajua kama tuna watu wengi akili zetu tunajua kama parapanda itapigwa kama vile si ndio vile?
You know, many people think the trumpets will blow like that.
Si ndio vile sisi wote tunajua.
That's how we think.
Kila mtu anaangalia mbinguni, anakuya.
Everybody looking up in heaven, say, oh, he's coming.
No.
Haiko ndio vile parapanda italia.
That is not how it's going to happen.
Haiko hivyo ndio parapanda italia.
That is not how it's going to happen.
Parapanda inakuja kwa njia zote.
It comes in all ways.
Parapanda italia na uko mgari banaigonga na wewe unaenda pale, parapanda yako ilishalia.
It will happen when you're in a car and you get in an accident and you go.
Parapanda italia uko hospital na magonjwa ya kichwa, daktari anashindwa, kichwa inakuwewa.
Maybe you're in the hospital with a headache and the doctor won't be able to, and you die like that.
Parapanda italia uko juu ya bahari unazama na unaenda.
It will happen you're in a lake and you drown and you go.
Parapanda italia uko mavyo avyo naanguka.
The trumpets will blow when you're in an airplane and it falls, and you'll be the first to go.
Mubatu yote wewe unatangulia. Parapanda inalia kufaso zote usizozijua.
The trumpet blow in all the ways that you don't know.
Ndio maana mwimbaji aliimba, nitakuwa wapi kama siende mbingu?
That's why this singer said, where will I be if I do not go to heaven?
Siku parapanda italia niko fasi,
When the trumpet blows and I'm in somewhere,
nitakuwa wapi?
where will I be?
Amen.
Amen.
Kama uko Mkristo, parapanda inalia inakukutana munani ya usiku, sitaisema mzuri mzuri,
If you are a Christian and the trumpet blows and finds you somewhere at night, that I won't say the name,
sitaisema mzuri, na wazo ulishajua yenyewe nitakasema.
I believe you know that place that I'm talking about, and it finds you there,
Inakukutana mule, utakuwa wapi?
where will you be?
Au mimi nitakuwa wapi?
Or where will I be?
Kama mimi nje takutanaga mkale kale,
Maybe I'm the one that you will find in that little place.
nitakuwa wapi?
Where will I be?
Ujiulize, siku parapanda italia utakuwa wapi?
Ask yourself, when that trumpet blows, where will you be?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya Mungu walitufundisha neno moja.
Last Sunday, they taught us one word.
Nani angali anaichunga, anaikumbuka?
Who still remembers it?
Nani?
Who still remembers what we learned last Sunday?
Neno lenye pastor alitufundisha alisema
What the pastor taught us last Sunday.
hello. Nyimbo tamkuwa siku ile.
All of you were absent last Sunday.
Pase kwa wapi?
Where's Pastor?
Uko pale?
You're over there.
Hawakukufuataga baba.
They weren't following.
Amen.
Amen.
Baada ya ushuhuda yake yote yote alisoma neno moja.
After all the testimony, he read one word,
Na ile neno ilikuwa inasema hivi,
and that word said,
aseme mutolee Bwana sadaka za nini?
they give the Lord the offerings of what?
Za shukuru, za kumshukuru, za kumwabudu Mungu.
Of thanksgiving. Give to the Lord the thanks offering.
Ndio habari balitufundisha siku ya Mungu.
That is what they taught us last Sunday.
Nilipenda tu nijue kama ukweli mlimfuata mwalimu.
I just wanted to know if you truly followed the teacher last Sunday.
Lakini haiko sio ndio, hayo ndio teme yangu.
But that's not my theme.
Ilikuwa tu ninataka nijue kama ni kweli balikuwa na mwalimu siku ile.
I just wanted to know if we were all following the teacher last Sunday.
Na nikasema sasa nitatoka kunyumba ndauliza leo.
And when I left my home, I said, I will ask today.
Ndafanya test niulize kanisa kama balikuwa wanafuata mwalimu.
I will do the test and ask and see if they were following the teacher.
Amen.
Amen.
Hiyo sio teme yangu.
That is not my theme.
Ile ilikuwa ni mafundisho kutoka kwa mwalimu,
That was the teacher from the teaching from our teacher.
na akatuambia sadaka inaokoa.
And he told us the offering saves.
Aseme unapotoa sadaka
That when you give your offering,
inakutetea mbele za Mungu.
it speaks for you in front of God.
Amen.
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 Nataka kuingia katika mafundisho yetu ya leo.
We're about to get, however, in the teachings of today.
Teme yetu ya leo inasema hivi:
Our theme of today says,
tutazungumza juu ya kazi ya usiku.
we'll talk about the work of the night.
Kazi ya usiku ndio yenye tutazungumzia leo.
The work of the night. That's what we're going to discuss today.
Kazi
The work
ya usiku.
of the night.
Niko narudilia juu siku ya Mungu tena ndakuuliza.
I'm repeating because I'm going to ask again next Sunday.
Nijue kama ni kweli ulisikia kazi ya usiku ndio tutazungumzia.
To know if you really heard, the work of the night is what we're going to discuss.
Amen.
Amen.
Chukua Biblia yako.
Take your Bible.
Tutasoma vitabu vichache sana
We're going to read very few books,
na tutazungumza kwa machache.
and we'll also discuss very briefly.
Mara hiyo nilijiombea sana.
I prayed for myself this time.
Mungu anipe maneno madogo mara hiyo leo, Mungu madogo mara hiyo, madogo mara hiyo.
For God to give me very few words today. So I don't take a lot of time.
Amen.
Amen.
Ndio vile nilikuwa naomba Mungu mara hiyo leo madogo sana mashi Mungu.
I said today, God, please now give me very few words.
Kitabu Ayubu.
We'll start with the book of Job.
Ayubu 36
Job on chapter 36,
mstari wa 20.
on the 20th verse.
Hapo ndio tutaanzia kuzungumza kazi ya usiku.
That's where we will start to discuss the work of the night.
Karibu kwa msomaji.
Welcome to our leader.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 20. 36:20. Inasema hivi: usiutamani usiku, wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Jifunze usiutazame uovu, kwani umeuchagua huo zaidi ya taabu.
Ni 22.
Amen.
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 Amen. Only the 20th verse.
Tunasoma hivi.
We read this.
Usitamani usiku
Desire not the night
wakati watu
when people,
wanapokataliwa mbali
when they are cut off in their place.
katika pahali pao. Usitamani nini?
Desire not what?
Usiku.
Usiku.
The night.
Kwa sababu usiku ndio wakati vitu vichafu
Because in the night is the time when filthy things
vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
are happening in the spiritual realm.
Watu wanaokuwazia mabaya,
People who think evil for you,
watu wanaokupangia vibaya, wanavipanga usiku.
people who plan evil against you, they plan it in the night.
Inapofika usiku ndio wakati maadui zako wote wanasimama.
And when the night falls, that's when your enemies all stand.
Ndio maana Biblia inasema usitamani usiku, kwa sababu ndio wakati maadui watainuka
That's why the Bible says that desire not the night, because it is the time when the enemies will rise and fight against you.
na kukupiga vita. Amen.
Amen.
Usitamani usiku
That desire not the night.
wakati watu wengine wanakatiliwa mbali
When other people are cut off
na vyao na kazi wanazozifanya.
with the works that they do.
Wakati shetani anatumia watu,
When Satan is using people,
wakati usiku wachawi wanasimama.
when the witches all stand at night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana kumaombi ndio niliambia wenzetu tulikuwa nao, kama kulikuwa pasere mmoja, ilipofika usiku mchawi akasimama akataka enda kule mtoto wake.
Yesterday, a prayer is when I told the others that were together that there was one pastor. When the night fell, the witch stood. He wanted to go and consume the child of that pastor.
Alipokuwa amepanda juu ya nyumba,
When he landed on the roof of the house, and he was walking on the roof,
iko anatembea sasa juu ya nyumba, mtoto naye akate roho, bamuzika asubuhi, naye amfanye chakula.
and the child was about to die, and they would bury the child in the morning, and he will make the child food.
Na pastor alikuwa ametoka maombi ya siku 7.
And the pastor had just left 7 days prayer.
Sasa anasikia kitu kinatembea kumanjanja, akasikia woga, akashtuka, akaogopa.
He heard something walking on the roof. He felt fear. He was scared and afraid.
Saliogopa, ndani mkatokea ka sauti ka upole kadogo, kakamwambia sukemee.
When he was afraid, inside, there came a very calm voice, a small voice, said, why don't you rebuke?
Kalipomtokea akasimama, kwa jina la Yesu, toka nyumba juu ya nyumba yangu.
When he came out, he stood. In the name of Jesus, get out of my house.
Nikawaambia kile kitu kikaanguka chini na kikakufa.
I told you that thing fell down and died.
Kilikuwa saa ngapi?
What time did it come?
Usiku.
At night.
Ndio maana Biblia inasema usitamani usiku, kwa sababu katika usiku muna vita vingi vya Wakristo.
That's why the Bible says, desire not the night. Because in the night, there are many warfare against Christians.
Watu wa usiku, watu wa giza, watu wabaya wanafanya vyote wakati wa usiku.
The people of the night, the people of darkness, the evil people, they do everything in the night.
Renio zote zilizo mbaya zinafanyika wakati wa usiku.
All the evil meetings happen at night.
Kila kitu cha usiku sicho chema sana,
Everything of the night is not very good.
labda sio vyote.
Maybe not all of it.
Kitu chenye kinatokeaga usiku kinakuwa cha maana
The only thing that happens at night that is good
ni kufanya makesha
is to watch overnight and pray and praising God.
na unamsifu Mungu. Ile saa unaigeuza mchana,
It's the overnight when you make it into a day.
haitakuwa tena usiku, bali inakuwa saa za mchana
It's not night no more. Now it becomes daytime in front of God.
mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Katika usiku mna mambo mengi.
In the night, there's many things.
Ndio maana Biblia inasema usitamani usiku.
That's why the Bible tells us, desire not the night.
Inapofika saa 11 anza kuvunjika moyo,
When it comes to 5, you start to feel discouraged.
si ndio?
Right?
Si ndio? Saa manake saa zopeke bila mtu kukwambia,
That's the time, even without anybody telling you,
zinaanza kukwambia njoo saa kukufungia mnyumba, utatembea tena hii.
it starts to tell you it's time to now lock yourself in the house. There's no more walking.
Maana ni saa za kukufunga.
It's time to lock you up.
Unabakia sasa mnyumba, unangoja ulale, hakuna nafasi ya kwenda.
Now you stay in your house. You're waiting to sleep because there's nowhere to go.
Juu ya nini? Ni usiku.
Because it's nighttime.
Ni kwamba kila kitu kibaya
So it means everything that is bad,
kinachotesa maisha ya mtu
that is troubling the human life, it happens at night.
kinatokea usiku. Ndio maana Biblia inasema usitamani.
That's why the Bible says, desire not.
Inapofika kuna kitu kichafu kinaweza kukutokea.
There is something bad that may happen to you at night.
Ni chutu ya ulinzi wa Kristo.
It's just because of the protection of Christ that you and I are still alive.
Ndio maana wewe na mimi tungali hai. Lakini watu wa adui ni wengi wanaowinda roho zetu, wanawinda maisha yetu watumalize, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu, vyote wanaovifanya vinaanguka na sisi tunaendelea kusonga mbele.
But there are many enemies that hunt for our souls, that hunt for our lives to finish us. Because God is on our side, everything they do are fall in vain, and we continue forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiku sio kitu cha maana kwa mtu,
The night is not something very good to human.
sio kitu cha faida kwa mtu.
It's not very beneficial to a human.
Ni usiku mna njia nyingi
And in the night there is many ways that do not please a human.
zisizopendeza mwanadamu na hazipendezi Mungu pia.
Also do not please God.
Kwa sababu usiku ukitafakari sana mambo ya usiku bila mtu kukuambia, utaichukia wewe peke.
Because at night, when you meditate truly the things of the night, without anybody telling you, you would hate the night.
Wewe peke utaichukia usiku
You yourself would hate the night.
bila mtu kukuambia. Kama unakaa tu fasi moja unawaza usiku ya leo, usiku, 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 picha ya usiku inatokea mbele ya macho yako,
If you sit alone and you're just thinking about the night, you think about the night. The image of the night comes in your eyes.
unasema Mungu, afadhali usingekuwa usiku.
You say, oh, God, it would have been better if there was no night.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo wakati Joshua alipoona vinakuwa vingine, akasema usiku inakuya, akamwambia Mungu, simamisha jua, sitaki usiku.
That's when Joshua saw that the night is coming. He said, God, stop the sun. I don't want the night.
Simamisha jua nipigane na maadui mchana.
Stop the night so I can fight I don't want to fight in the night.
Sitaki kupigana usiku, nataka kupigana nao mchana.
I want to fight them in the daytime.
Mungu akasimamisha jua, akapigana na maadui na akapata ushindi, kwa sababu ilikuwa nini?
He fought them. God stopped the night and he fought them. And he was victorious because it was daytime.
Ilikuwa mchana. Ni lazima Mkristo tuishi kwenye mchana, usiku na mchana.
It is a must for us to live in the daytime.
Tusione usiku.
We should not see night.
Kama usiku imeumbika ndani yako, ni kwamba vitu vibaya vinaanza kuumbika maisha yako.
If night is created in you, it means evil things are starting to be created in your life.
Lazima Kristo akajigeuza kuwa nuru.
Christ made himself to be the light.
Yesu akaona usiku ni kitu kichafu, akajigeuza kuwa nuru, ili nuru imeze giza.
Jesus saw the night is filthy, and he made himself the light, and that light will swallow the darkness.
Ile giza tungeona usiku, tunaanza kuona nuru sasa.
When we start to see the night, and then we see the day.
Jua aliona katika hali ya giza, katika giza mna mambo mabali machafu.
Because he saw that in darkness there are evil things.
Usiku ndio we mwizi wanaibaka.
In the night is when thieves steal.
Amen.
Amen.
Usiku ndio wanajiorganiza kama naenda kuiba.
That's when they organize themselves to go steal.
Iko nguvu sana kuona mtu anaiba mchana mnyumba.
It's difficult to see somebody break into a house during the day.
Anaweza kukuchomola kadisi kako kama ulikaweka mbaya muposhi.
They can pickpocket you if you were not careful.
Me hawezi ingia mnyumba yako.
But breaking into a house is different.
Me usiku
It's at night.
batabeba kila kitu.
They will steal everything.
Nakumbuka balitukuyaga usiku pale Kampala.
I remember one time in Kampala, they came at night.
Bakabeba simu za babiana zote.
They stole all the phones from all the guys.
Kulemuka.
And when we woke up,
Kwanza kama ni Deborah alishituka, mwizi yuko humu.
I think it's Deborah who said it, the thief is in here.
Kushituka. Kumbe pila alishasomba mu telefoni mwana.
While he had already collected all the phones.
Alishamkimbia. Kuchomoka nje bila anakimbia.
Getting out, and he runs.
Kila mtu anaenda angalia, nabeba telefoni yangu.
Everybody goes to look, oh, my phone is gone.
Na mie yangu ilienda.
Oh, mine is gone too. Hey, mine is gone too.
Telefoni bukaenda wote.
The phones were gone.
Yangu tu ndio kufikaga kuchumi nilikuwa mkachumba kangu.
Only my phone he didn't take because I was in a room.
Usiku mna vitu vichafu visivyokuwa furaha kwa mtu.
At night, there are many filthy things that are not joyous to a human.
Ndio maana usiku shetani anafanya kazi kubwa.
That's why the devil works at night.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema usitamani usiku.
That's why the Bible says, desire not the night.
Usiku unatembea hivi.
The night works like this.
Kitabu ya Mathayo 13 mstari wa 24.
When we read Matthew chapter 13, verse 24 to 25.
13, 24 na 25 inasemaje msomaji?
13, 24 to 25.
Aha.
Soma kwa jina la Yesu kitabu cha Mathayo 13 na 23.
24. 24 25.
Inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na watu na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. 25 nasema, lakini watu walipolala, akaja
Ndiyo. Adui akatokea.
The enemy appeared.
Aha, akafanya
adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
ya ngano. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilipokuwa usiku, mtu amepanda ngano zizuri, mchana amelima, amepanda mbegu nzuri, anatumainia kupata mavuno.
When the night fell, somebody has planted their wheat. In the daytime, they had planted, they had put good seeds. They hope for harvest.
Ilipokuwa usiku, adui akatokea.
But at night, the enemy came.
Hakukuja kupanda vitu vilivyo vizuri.
He did not come to plant good things,
Biblia inasema akapanda magugu kusudi shamba liharibike, shamba likufe, ule mwenye alilima achokee bure, apoteze mali,
but he saw tares for the garden to go bad, for the garden to die, for the one who planted to tire in vain, to lose their wealth, to lose their strength,
apoteze nguvu, apoteze mavuno.
to lose their harvest,
Magugu imeze vitu vilivyo vya faida.
the tares to swallow everything that was good.
Aliyepanda ni nani?
Who planted?
Adui.
The enemy.
Ndio maana Biblia inasema usitamani usiku.
That's why the Bible says, desire not the night.
Maadui wana mpango mbaya juu yako.
The enemies have plans on your life.
Unapofanya plani za amana, maadui wanafanya plani za mbaya juu ya maisha yako, na wanakutembelea usiku.
When you have a plan of peace, the enemy plans evil for your life. And they visit you at night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
We're together.
Ndio maana Biblia inasema aseme ombeni Tena bakaongeza kesheni, kwa sababu haujui saa ile mwizi atakapokuja.
That's why the Bible says that pray And they be watchful. Because you don't know the time when the thief will come.
Sema kama mtu angejua ile saa,
That if a person knew that time, they would not sleep at night.
hangelala usiku, angekesha kusudi mwizi asivunje nyumba yake.
They would be watchful so the thief do not break into the house.
Maana bamwizi wanakuja kuvunja usiku.
The thieves come to break in at night.
Bamwizi baharibifu wanapanda ngano magugu usiku.
All those come to plant the tares at night.
Batu wanaharibisha mipango yako usiku.
People come to destroy your plans at night.
Batu wanakuendea kuuchawi usiku.
People come to witchcraft at night.
Batu wanaenda kuombea mizimu kumakaburi usiku.
People go to the graves at night.
Batu wanaenda kuzimu kwenye bahari usiku.
People go to hell at night.
Ni kwamba usiku muna njia nyingi za shetani.
It means at night there are many ways of the enemy.
Tulikuwa na pastor mmoja
We had one pastor in Goma.
pale Goma. Kwa wanamuita Sere Jeni.
His name was Sir Genie.
Huyu Sere Jeni alifungulaga kanisa.
And this Sir Genie,
Sere.
oh, Sister Eugenie.
Sister, yeah.
Sister Eugenie. Oh.
Alikuwa ametoka wapi?
Where did she come from?
Kwa hapo Kisangani.
She left her home in Kisangani.
Kule Kisangani akakufa.
In Kisangani. Huh? She died there.
Bakamuzika.
And they buried her.
Akafufuka.
And then she rose again.
Akakimbilia Goma.
And she ran to Goma.
Akifika Goma akafungula kanisa.
When she got to Goma, she opened a church.
Kanisa watu we maana kila mtu mwenye kuna uwezo ya kuposh.
A church. Anybody who has able on their pocket, that's where they went.
Mule ndio alikuwa anaingililia. Kubibambazi rido zilikuwa maspare.
On their walls, there were just super works on the walls.
Njo marido za vibambazi ya ile kanisa.
That's the curtains they had.
Inapofika usiku magharibi, anateremuka mgari yake,
At night, in the evening, she gets out of her car.
ana parkingi pembeni ya bahari, anateremuka mubahari, analala huko.
She parks near the lake, and she goes in the lake, and she sleeps in there.
Senkeri ile ya maombi, anapanda tena, anaingia mgari yake, anaingia mkanisa, anahubiri watu wanabarikiwa.
At 5 a.m., when it's time to pray, she gets up. She gets in her car, and she goes in the church. She preaches the people, and they're blessed. And while they're being preached to by a demon.
Kumbe banahubiriwa na pepo. Usiku muna vitu vibaya
At night, they're evil things.
vyenye kama Mungu akufungue macho hauwezi jua vitu niko nasema.
That if God doesn't open your eyes, you won't know what I'm talking about.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja
One day,
mama yake mdogo anatoka Kisangani,
his auntie came from Kisangani,
anakuja kurangura virai, viazi.
and she came to buy some potatoes.
Kwenye alifika wakamwambia tuko na kanisa yetu ile, pastor wetu ni binti moja hivi, akisimama mbele za Mungu vrema utabarikiwa.
When she got there, they told her, we have a church and our pastor is this one girl. When she stands in front of God, oh, you will be blessed.
Ule mama naye akavutiwa na kwenda mule mkanisa.
And the woman was attracted to that church.
Siku mkanisa pastor kwa anahubiri na anamkazia macho, anasema si mtoto wangu huyu,
And she's in the church. The pastor is preaching, and she's staring at the pastor. Isn't this my daughter?
si Jeni huyu,
Isn't this Eugenie?
Tushamuzika,
But we buried her.
banafanana ni yeye, sauti ni yeye,
Are they just lookalikes or is it her? The voice is her.
sura ni yeye.
And the face is her.
Miaka 3 hii tunamzika.
It's been 3 years we buried her.
Sasa inakuwa huyu mama akaanza lia kwenye iko.
Now what's going on? And she started to cry.
Mpili ni akawaza mama ni maana neno limemshika.
And the preacher thought, this woman is, I'm taking this one because she's listening to the word.
Huyu nitabeba kuzimu leo usiku. Salimaliza anasema nani atashuhudia?
When she finished, say, who's going to testify?
Huyu mama naye akasema hivi, ninaenda sasa mwenyewe mimi naenda kushuhudia.
The woman said, I'm going as if I'm going to testify.
Nifike pale kwa madhabahu nimubanie.
And when I get to the altar, I'm going to hold her
Njoo niseme naisha mubana.
until I will say, I will speak by holding her so she doesn't run away from me.
Asiniponyoki tena. Yule mama anakuya kwa madhabahu.
And she went to the altar.
Anakuya.
She went to the altar.
Sere Jenisa alimwangalia mzee akaona ni mama yake mdogo.
When Eugenie looked at her and saw her, it's her auntie, and
Pia! Akapotea kwa madhabahu.
she disappeared on the altar.
Madhabahu ikabakia bila pastor.
Now the altar was without the pastor.
Haiko histoire, ni hapa Goma.
This is not just a story. It happened in Goma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiku mna vitu vibaya
Night, there are evil things going on
vyenye tunawaza vina uzima na vilishagaharibika.
that we may think they have life, but they do not.
Aseme Yesu akaleta mfano wa mpanda ngano.
The Jesus brought a parable of us.
Akapanda ngano zake vizuri. Alipolala usiku, adui akatokea, akapanda magugu katika ngano, kuharibisha vyote ulivyovipanga ni adui.
When he went to sleep, the enemy came and he sowed tares in the wheat to destroy everything. The one who destroys everything is the enemy.
Na ule adui ana mpango usiku, ndio anaendaga kuzimu, anaenda na jina lako kusudi tu aharibishe vile vyote unafanya.
And the enemy, his plans is at night. He goes with your name so he can destroy everything you're doing.
Adui.
The enemy.
Adui ni kitu kibaya.
The enemy is evil.
Adui anaweza kukuiba vyote ulikuwa navyo, anavifanya vyake, anavikuiba, anavifanya viko vyake.
The enemy can steal everything you had and make it theirs. He will steal from you and he'll make it theirs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno ya mwisho, Wafalme wa
The last one
kitabu cha Wafalme wa Kwanza
is the First Kings.
3 mstari wa 10 wa 20.
First Kings chapter 3, verse 20.
3:20, Wafalme wa Kwanza. Tunataka maliza, nisema leo nitasema budogo leo.
I say today I won't take too long.
Leo Mungu anijalie neema.
May God grant me grace.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sitaruka sana kusudi nisisahau saa.
I won't jump too much so I don't forget time.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:20 nasemaje? Karibu kwa msomaji.
First Kings chapter 3, verse 20.
Amen. Nimelala usingizi. Amen.
Amen.
Adui
The enemy,
anangoja usinzie.
he waits for you to sleep.
Usiku wewe umelala, umesinzia, hauna habari.
At night when you sleep, you're sleeping, you have no clue.
Adui anatokea tu halali.
Enemy comes because he does not sleep.
Adui halali kwa sababu ana mipango mibaya juu ya maisha yako.
The enemy doesn't sleep because he has plans, evil plans against your life.
Ndio maana wewe unapolala ndio wakati yeye anapoamka kwa kuharibu vyote ulivyo navyo, kwa kuiba vyote ulivyo navyo, kwa kupora maisha yako, kwa kufunga maisha yako, kwa kufunga vyote.
That's why when you sleep, that's when he stands up to destroy everything you have, to steal everything that you have, to destroy your life, to lock up your life, to lock up everything.
Anaamka usiku wakati unalala, anafanya kazi.
He rises at night when you sleep and he does his work.
Biblia inasema
The Bible says
wadada wawili walikuwa pamoja,
that these two ladies were together.
wakaishi pamoja,
They lived together.
wakapendana.
They loved each other.
Kumbe ni upendo wa mkinywa, lakini haikuwa roho.
Well, it's just love of just the mouth, but not in the heart.
Wakabeba mimba, wakazaa.
They all got pregnant and they gave birth.
Mmoja akazaa saa leo, mwingine akazaa saa juzi yake mardi.
One gave birth like today, and another one another day.
Wakati wamelala, ule wa siku ya pili akalalia mtoto, mtoto akakufa.
And when they were sleeping, the one on the other day, she laid on her child, and the child died.
Alipotoka msingizi anaangalia mtoto amekufa.
And when she got out of her sleep, she looked. The child is dead.
Akasema haiwezekani, mimi siwezi kubakia na mtoto anakufa.
She said, this is impossible. I will not remain with the dead child.
Hii kenye kinasinzia sana, nataka kiiba mtoto wake.
This one's sleeping too much. I will steal her child.
Akaamuka akaenda kuiba mtoto
And she got up and stole the child of her friend and took the child
wa mwenzake, akaenda naye akamtia hapa kwenye analalaka, akanyangula maiti akapeleka kwa kitanda ya mwenzake, kisha akajisinzilisha.
and put the son where she slept. And she took the body of her dead child and put it on the bed of her friend. And then she pretended to sleep.
Usiku ni ubaya.
Night is evil.
Huyu dada alipoamka apatie mtoto liziba, mtoto ni maiti.
When this sister woke up to breastfeed her child, it's a dead body.
Ngwe, mtoto wangu anakufa.
Oh, my child is dead.
Na kilio kikubwa, Bukapambazuka asubuhi.
And a lot of crying. And it dawned in the morning.
Alipoangalia sura, anacheke vizuri.
When she looked at the face, she was checking the face.
Si mtoto wangu.
This is not my son. No, no, no.
Si mtoto wangu.
This is not my son.
Dada, mtoto wako huyu.
The sister, this is your son.
Hapana.
No, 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 no.
Niko na mtoto wangu hapa.
I have my son here.
Hapana dada, mimi naona mtoto ni wako.
And she said, no. This is your child.
Hapana.
She said, no.
Huyu ni mtoto wako.
That is your child.
Juu na huwa mtoto wako unaanza paramia mtoto wangu.
Because you killed your child, now you start to say this is yours.
Mkamata kapicha, vilikuwa furaha, vilikuwa kuchambana na kutaka kupigana kwanza.
No. Take a picture. Is this good or were they just almost to fight and quarreling?
Bakachambana.
They were quarreling and cursing each other.
Na mtu mubaya anakuwa na domo ya mingi.
And a bad person has a big mouth.
Mtu mubaya anakuwa na maneno machafu kinywani mwake juu ya ubaya yenye iko ndani yake.
Evil person has a big filthy mouth because of the evil inside.
Huyu aliyeiba mtoto akawa mkali sana, akatukana mwenzake vitusi vya ajabu
The one who stole the child, she was so tough. And she was cussing out her friend and cussing out her friend.
mpaka mwingine yote ikakuwa alert.
Until the whole city was on alert.
Habari zikaenda mpaka kwa mfalme.
It went up to the king.
Banaleta habari kwa mfalme Sulemani.
They brought the report to King Solomon.
Fasi fulani kunatokea dega.
This certain place, there's this happening.
Na dega sijue mwenye anaweza kuimaliza juu iko mbaya.
And I don't think anybody can finish this because this is bad.
Na watu watauana vipande visipopenda.
And people will kill each other later or not.
Juu anasema huyu mwenye anakufa sio wangu, mwenzake anasema ni wako.
Because this one says the dead child is not mine, and this says it's yours.
Mfalme akasema mbalete.
And the king said, bring them to me.
Mbalete.
Bring them to me.
Bote wakaenda na wale watoto wawili.
And they all went to the king with the two children.
Mfalme akawauliza kuna nini?
And the king asked, what's going on?
Waza mwenye alisamba kwanza ni nani?
Ask yourself, who spoke first?
Nao waza kwanza kidogo mwenye alisamba kwanza.
Who do you think spoke first?
Watu wabaya wana fujo ya kutosha juu banatafuta ushindi mfujo.
The evil people are very, they have a big mouth because they're trying to have victory.
Oro ushindi natokaga kwa Mungu aliye hai.
While victory comes from God alone.
Hallelujah.
Amen.
Huyu ameiba, ameua mtoto wake, sasa kwa anaparamia mtoto wangu, aseme njoo wake, juu aliua mtoto wake, akamlalia usiku.
This one killed her son and now she wants to steal my child, saying this is my son.
Na maneno sitaitika.
She slept on I will not give her my son.
Mfalme akasikiliza akamwambia,
And the king listened and said, And you, what do you say?
na wewe? Hapana mfalme.
He said, no, king.
Huyu mtoto mwenye anakufa ni wa huyu.
This corpse belongs to her.
No, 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 no. Sio wangu, ni mtoto wako wewe.
He said, no, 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 no.
Sunyamanze, ulisema mwenzako akanyamaza.
You spoke. Now be quiet.
Sina nyamaza.
Let your friend speak.
Fujo haitiki. Jana yua ubaya
Too much noise. Because the evil.
ameufanya.
She knows the evil she's done.
Manake afaa usindikize ako maneno mingi ndio apate ushindi.
No, she has to put too much words so she can have victory.
Mwenzake akasema hapana mfalme.
And the friend said, no, king.
Ukweli kama jinsi uishivyo mfalme, huyu mtoto mwenye anakufa sio wangu, ni mtoto wa mwenzangu.
Truly, as you live, king, this corpse is not of my child. It belongs to my friend.
Ameiba mtoto wangu na niko usingizi, ananiletea maiti.
She stole my son as I was sleeping, and she had the corpse.
Hapana, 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 hapana.
She said, no, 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 no.
Mfalme akasema okay,
And the king said, okay,
nyie wote mnyamaze,
all of you now be quiet.
niletea kisu.
Bring me a knife.
Wakaleta kisu.
They brought the knife.
Mkamate ule mtoto mwenye mzima, mumkate vipande mbili,
Take the living child. Now cut his son into two.
mmoja abebe kipande na mwingine abebe kipande.
Let one take one piece, and the other one take the other half.
Ule mwenye iko naye siku anasema ni wake.
The one who has the son, he said, yes.
Ndio mfalme.
And she said, yes, yes, king, yes.
Wewe omwe asikwe wangu na asikwe wake, jana niletea furaha, asikwe niletea nani kunyumba.
He won't be mine and he won't be hers, and she will be quiet now.
Kusudi hivi mwenzake alikufisha naye akufishe vishe.
Because she lost her son, she wants her to lose, the other one to lose their son too.
Mwenye mtoto anasema hapana.
The mother said, no, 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 king.
Hapana mfalme.
No, king.
Amubebe.
Let her take him.
Siitike ule mtoto wa mkate.
I will not allow that child to die.
Nimemwachia yeye amubebe. Hapana!
I will let her take him.
Acha bamucha bamkate.
No, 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 no.
Juu uko naletea fujo kunyumba, bakate.
Let them cut him. You're screaming too much. Let them cut him.
Mfalme akasema, oh.
And the king said, oh, okay.
Mwenye hakuchokea kitu hajuage faida yacho.
The one who did not labor for something, they don't know the value.
Huyu mama akaona jinsi yule mtoto alimtesa, jinsi alimzala, kisha aone wanamkata vipande mbili, akasema hapana, mwachie abebe, mwachie abebe.
This one care about the labor. And she said, no, no, no. She said, I won't let my son be split in half. Let her take him.
Mwenzake jana yeye nilipoteza naye sie wote tukue sawa sawa.
But the friend, because she knows she lost her son, she said, we have to all lose.
Tukate mfalme, leta kisu mbio.
Bring the king, bring the knife.
Tukate mara hiyo ifujo ishi hapa hapa.
Let's split, and this noise will end.
Mfalme akasema mkamate ule mtoto,
And the king said, take that son, give him to his mother.
mumpatie mama yake. Huyu ndio mama yake.
This is his mother.
We kamata maiti uende kuzika.
You take the corpse and go bury.
Unaiba mtoto wa mwenzako unataka naye akufe sai sai.
You're stealing the child and you want the child to die.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alimuiba saa ngapi?
When did she steal?
Usiku.
At night.
Katikati ya usiku maadui
In the middle of the night,
wana njama za kuiba maisha yako, waiharibishe, ubakie wewe unachekwa, ubakie wewe unadharauliwa, ubakie wewe hauko kitu.
enemies have plans to steal your life, to ruin it, so you'll be laughed at, you'll be minimized, you'll be nothing, and they close up everything you had just so you can have a problem.
Anafunga vyote ulivyo navyo juu tu upate shida. Ndio kazi ya adui.
That's the work of the enemy.
Hakuna siku adui atakutakia mema.
The enemy will never want good for you.
Mnaweza cheka naye mchana, lakini usiku
You might laugh with them during the day, but at night,
hamutacheka.
you will not laugh.
Usiku ana mipango.
At night, they have plans.
Na kwa nini acheke na wewe mchana?
And why laugh with you in the day?
Ni kwa sababu asikie kama uko unapangia nini.
So they can listen to your plans.
Njoo venye atafanyia kazi usiku vile vyenye uko unapangia.
So they can work on your plans at night.
Siku unacheka mie
When you're laughing, you say, you know me, this.
ndio vile niko na waza, niko na waza.
I'm thinking this, I'm planning this.
Na labda nitafanya, labda nasema ni kweli, lakini utaweza.
Maybe I'll do this. And you say, okay. Really? Okay.
Niko naomba Mungu tu anisaidie niweze frema.
Will you really be able? I'm thinking, oh God, make me able.
Mwene anasema leo usiku hii
I want to do this. And they'll say, tonight, eh? Tonight,
ndaangalia wale Mungu wako.
we'll look at your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, amen.
Kizuri kwa sababu tuna Mungu mwenye nguvu.
Good thing is we have a powerful God.
Amen.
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 Ndio maana nilikwambia balitabiri.
That's why I told you they prophesied.
Wakasema ombeni.
They say, pray
Tena ombeni.
and pray again
Na utafute nguvu.
and seek for strength
Na upige kumlango.
and knock on the door.
Vile vyenye walikuwa walishakafunga vyote vinafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
What they have locked up, everything, it will all be open in the name of Jesus Christ.
Sasa piga tu mlango, vile vyote walifungaka, maadui walifungaka.
When you knock on the door, everything they had locked up, that the enemies had locked up, when you knock on the door, it will all be open and it will be yours and it will come back to you and the enemy will be ashamed.
Sasa piga mlango, vinafunguliwa, vinakuwa vyako, vinakurudilia tena, adui anapata haya. Ndio maana usichoke.
That is why do not get tired.
Usichoke kuomba.
Do not get tired of praying.
Hata ulitumika usiku sana, hata ulitumika mchana sana, tafuta hata miniti 20 mwambie Mungu asante Baba, umenilinda na kunichunga, na uchunge maisha yangu, na uchunge mali yangu, na uchunge familia yangu, na kisha unalala.
Even if you work the night shift a lot, or you work day shift a lot, have at least 20 minutes to say thank you, God. You have protected me and guarded me. Protect my life too, and protect my wealth, and protect my family. And then you can sleep.
Usiwazie kuomba saa 8 ndio Mungu atasikia.
Do not think that God will only hear you at 2.
Mungu atasikia nia ya roho yako.
God will hear the mind.
So namwambia Mungu unichungie na unichunge na unilindie
When you say, God, protect for me and protect me and guard
maisha yangu, mali yangu, familia yangu, Bwana ufunike kwa damu yako.
my life and my wealth and my family, and protect in the blood of Jesus, and you sleep.
Unalala, ulinzi umeshuka.
The protection is there.
Unalinda maisha yako, unalinda watoto yako, unalinda mali yako.
It's protecting your life and protecting your kids, protecting your wealth.
So naamka adui alipiga swata.
When you wake up, the enemy has missed.
Haleluya.
Amen.
Juso nalala, ulishaomba hivyo, Mungu anashusha moto, anaizungusha nyumba yako, unalala.
Because when you sleep and you pray like that, God brings fire and it surrounds your house and you sleep.
Saa adui anakuja anakutana kwako kuna waka moto, nasema haya, nyumba yake ililungula.
When the enemy comes and they'll find fire at your home. Say, hey, his house burnt.
Nani mwenyewe alinitangulia mnailunguza?
Which enemy came before me and burnt out his house?
Anarudia asubuhi, anapita nyumba iko pale, kumbe ulinzi ilikuwa juu ya nyumba.
And they'll go back. When they come, the house is there. It was just protection upon your house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kesho anasema naenda.
Tomorrow they come.
Sana kuja, anakutana wasoda wako kumulango.
When they come, they find soldiers at the house.
Kumbe anakuwa na wasoda usiku.
Say, hey, I didn't know he has soldiers at night.
Anaenda.
And he goes.
Ulinzi ulishuka.
The protection was there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kesho mara hiyo nitaenda mbio mbele.
Say now tomorrow I will not miss. I'll go before time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndaenda mbele.
I will go.
Sana enda.
When they go, they get near, they find there is no house.
Anakaribia, anaona hakuna nyumba. Nilipotea njia.
So did I get lost?
Sababu si ndio hapo?
The address was here.
Nyumba ilienda wapi?
Where did the house go now?
Yuko.
So what is that?
Anaenda.
And they leave.
Asubuhi anakuja anakutana nyumba yako iko pale.
In the morning they come and the house is right there.
Kwa ulinzi.
The protection.
Ulialika ulinzi.
You invited protection.
Ile damu ya Yesu ni ulinzi.
The blood of Jesus is protection.
Inapofunika nyumba yako, hakuna adui ataingia.
When it covers your home, there's no enemy that will enter.
Hakuna adui atakaribia.
There's no enemy will get close.
Hakuna adui ataona nyumba mlango yako.
No enemy will see your house.
Juu ya nini? Ulinzi.
Because protection, you have invited protection, and the protectors surround it.
Ulialika ulinzi, walinzi wanazunguka, wanakinga nyumba yako, maadui wanapatwa na haya.
They protect your house, and the enemies get ashamed.
Usipende usiku.
Do not love the night.
Wakati watu wengine wako wanatupa nje juu ya maisha yao, ya vitu vyao vibaya.
When other people are getting cut off from their place in their lives,
Usiku sio vizuri kwa maisha yako.
night is not good for your life.
Ndio maana Biblia inasema kesha.
That's why the Bible says be watchful and vigilant.
Sasa abatuambie tukeshe tubakie tuko macho.
And they don't tell us to just be watchful, stay eyes open.
Mimi na kesha.
Oh, I'm watching.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
No.
Kesha sio nalala, alika mbingu
Being watchful and vigilant when you sleep. Call upon heaven to cover your home, and then you sleep.
zifunike nyumba yako, kisha unalala. Sio unalala, unalala chini ya utukufu wa Mungu, na Mungu anakufunika pamoja na nyumba yako.
When you sleep, you sleep under the glory of God, and God covers you with your house.
Pale ulishakesha zamani, adui anapokuja anakutana, Bwana,
That's being watchful. When the enemy comes, you'll find, hey,
sina nafasi, anaondoka.
I don't have a place here. And he leaves.
Asubuhi unalamuka, unanyorosha, anakukutana mjuko, unalinga,
When you wake up in the morning and then you go, they find on the way you protected.
analuma meno yenye haina faida.
They grind their teeth to no value.
Juu hakuna siku ile meno yake itafanyikiwa.
Because their teeth will never be successful.
Juu ya nini? Una ulinzi kutoka mbinguni.
Because you have protection from heaven.
Semeni amen.
Say amen.
Semeni tena amen.
Amen.
Semeni tena amen.
Amen.
Ulinzi kutoka mbingu inayolinda Wakristo, njoo damu ya Kristo anapoizungusha mahali tunapolala, adui haiko.
Protection from heaven that protects the Christian. That is the blood of Jesus. When he surrounds us with it, where we sleep, the enemy is no longer there.
Usiku inapotea, nuru inaangaza mahali tulipo.
The night disappears and the light shines where we are.
Anapokuja kwenye giza, anakutana nyumba zetu zinajengwa kwenye nuru, na wala hawezi kuingia kwenye mlango.
When he comes in the darkness, he finds our home is built in the light, and he cannot get in the door.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unapoomba
When you pray,
usilalamike aseme ni hivi sikuomba saa 8, maana yake Mungu hatasikia.
don't scream saying, oh, because I didn't pray for 8 hours, God didn't hear me.
Mungu alishasikia maombi.
God has heard you.
Lakini sikwambie wewe ndio uombe kwa udhaifu aseme Mungu alisema nilikuwa naomba kadogo tu.
But I'm not telling you to go pray in weakness saying, oh, God said we can pray like this. No, no, no.
Omba.
Pray.
Amina.
Amen.
Siku moja pastor akaomba,
One day, a pastor was praying.
watoto mkwe tuombe tulale.
The children, let's pray so we can sleep.
Kumbe mwizi aliingia mnyumba ya pastor, naye anajificha nyuma ya mlango,
While the enemy has entered the house of the pastor, and he's hiding behind the door.
anafichama.
He's hiding.
Sawa nalala, wanafunga mlango na mimi nafungula, mimi naiba.
So when you sleep and close the door, I will open and steal.
Nao pasere naye wanamaliza kula, anaita famuko tuombe, banaomba.
And the pastor, they finish to eat. Close the family, let come, let's pray. And they pray.
Mungu bariki, tubariki tunapolala, chunga watoto wangu, wamwizi wote wanapozunguka katika mjini, hawana nafasi ya kulia, hawana kitu cha kufanya, maisha wanaishi kwa kuibaiba.
God, bless us as we sleep. Protect my kids. When the thieves come in the place and they have nowhere to go, they have nothing to do. And they only steal that Remember them and And bless them too.
Mungu akumbuke nao wasaidie, wawabariki. Wasiishi maisha ya wizi.
So they cannot live in theft.
Lakini nao Mungu ungewasaidia nao wapate maisha mazuri kama sisi.
But Father, help them too. So they can have a good life like us.
Bariki watu wako Mungu.
Bless your people, O Lord.
Utulinde usiku wa leo na amani.
Protect us in the night.
Amen.
Amen.
Mwizi naye anasema ndakuiba.
And the thief said, I will steal.
Amen.
Amen.
Sasa walienda lala.
They went to sleep.
Akasema hivi, nikianza saa hii hawayasinzii.
He said, if I start right now, they haven't slept.
Ngoja kwanza wasinzie na mimi nisompe kila.
Let them sleep and I will take everything.
Kisha ile maombi asubuhi atajua kama maombi ilifika.
And he will know about that prayer. He will know that his prayer was heard.
Jinsi alikala mkiti
As he was sitting on the couch on the chair, and he slept.
na busingisi naye namkamatia mkiti.
He slept too.
Alilamuka.
He woke up.
Pastor ndio kuna mlamusha asubuhi.
The pastor's waking him up.
Hello, hello.
He said, hello.
Eh, pastor.
Hey, pastor.
Pastor. Ndugu, ulipita wapi?
Where did you pass?
Pastor, niombee.
Pastor, pray for me. And he knelt down.
Nilikuja kuiba.
I came to steal from you. Oh, la, la.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya ulinzi aiombe mpaka utataliki.
The prayer of protection, you don't need to scream and shout.
Nilikuja kuiba pastor.
I came to steal from you, Pastor.
Ulikuwa unaomba na mimi najificha pale nyuma mlango.
When you were praying, I was hiding behind the door over there.
Jinsi uko natuombea sie ba mwizi nilikuwa nasikia.
As you were praying for us thieves, I heard you.
Lakini nikakujibia mroho ndakuiba leo.
But in my heart I said, I will steal from you today.
Najichukua nashangala. Nilisinzia hapa mkiti.
I'm surprised how I slept. I fell asleep.
Na mimi naokoka sitaibaga tena.
Now I'm saved. I will never steal again.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale pale hakuna mchezo, na akaokokea pale na akakuwa mwaminifu.
Right there. No jokes. He received salvation and he became faithful.
Juu ya nini?
Why?
Pastor aliomba akaombea na bamwizi na watoto yake wakalala.
The pastor prayed for his kids and the thieves too.
Mungu naye akampiga usingizi mpaka asubuhi bamuone.
And God gave him sleep so they can see him in the morning.
Amen.
Amen.
Maadui wanaotuwazia vibaya ni wengi, lakini maombi yetu ina nguvu kuliko maadui zetu.
The enemies who think evil are much. But our prayers are very powerful more than our enemies.
Wanapopanga maombi yetu na neutralize mipango yao na tunaendelea kuishi.
When they raise up, our prayers neutralize their plans and we continue to live.
Bwana Yesu akubariki.
And may God bless you.
Amen.
Amen. Amen.
Simama tuombe pamoja.
Stand up so we can pray.